Kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Udiwani na nitagombea umea. Japokuwa walinishawishi watu walinifuata kunishawishi nigombee ubunge, nikasema hapana. Mimi kwanza niko kata yangu ya Isanga, nataka niiboreshe Isanga yangu. Mambo ya ubunge haya baadaye mimi sihitaji sasa hivi. Sasa mimi narudi kugombea. Kama wewe unajua uko sawa na ubavu kupambana na mimi, njoo chukua fomu tarehe 28, unaruhusiwa kabisa. Chukua fomu tuingie ulingoni. Hakuna mtu ambaye anazuia. Kwa hiyo msije mkasema kwamba tumezuiwa kuchukua fomu. Yoyote ambaye anaona kwamba yuko tayari mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, tarehe 28 na katibu pale, mimi nakuomba anayekuja kuchukua fomu apewe, asinyimwe mtu, kwa sababu raha ya kushindana si muwe wawili au watatu. Sasa wewe unakuwa peke yako unasema mimi nimeshindana. Kushindana gani? Yaani kama hivi Yanga na Simba, Yanga anasema hachezi ngo, alafu Simba akapewa ubingwa. Ubingwa gani huo? Sio ubingwa huo. Lazima Yanga na Simba wacheze ili apatikane bingwa. Kwa hiyo yule ambaye anajiona na ubavu aje, anaruhusiwa tu. Na mimi niko tayari kwenda kuja kuchukua pale kura. Akishinda kura za maoni basi atakuwa ameenda yeye, mimi nitabaki, nitafanya shughuli zingine. Lakini mimi niseme kwamba tunachotaka maendeleo kwenye kata yetu. Nikiwaambia mimi meya makini kutoka katika kata Isanga na nina baraka za wanaisanga, nilikwenda ziara Ulaya. Si unajua nilikwenda Ulaya. Nilikwenda kuonana na dada mmoja ni meya wa jiji la Zurich, anaitwa Madam Karina. Nikapiga story na yule mama. Yule mama akanikubali. Ameleta fedha kwa ajili ya kujenga majiko katika shule zetu kwa ajili ya watoto wetu, chakula mashuleni. Isanga, shule ya msingi Isanga tumeshajenga jiko. Tumejenga jiko la kisasa katika shule ya msingi Yela. Tumejenga jiko la kisasa katika shule ya msingi Mabasini. Nilikwenda kupiga kule Kiingereza vizuri na mama akanielewa. Na akanipa pickup moja kwa ajili ya halmashauri. Tumepata pickup mpya kwa ajili ya halmashauri. Katupa gari moja mpya. Yule mama akanielewa. Na ameniambia nirudi tena safari. Sasa kama hamjanipa nyinyi kura nitashindwa kurudi. Lakini mkinipa kura mniombee na umea kabisa, kwa sababu nikirudi kule nikiwa meya ndo narudi kule, ili tuweze kuleta maendeleo, kushirikiana na wenzetu. Nenda pale shule ya msingi Isanga, jiko liko tayari. Au kama mmepita pita, mwenyekiti wa shule ya msingi Isanga yuko hapo.
Na niwaombe kitu kimoja tu kwamba tunaomba mturudishie Dulu. Sisi kwenye baraza la madiwani tunamhitaji Dulu kwa sababu Dulu anakwenda na wakati. Katika kipindi cha Dulu, Issa Mohamed ndio tumeweza kujenga ile City Park, kitega uchumi chenye nguvu sana ambacho ni kivutio toka sehemu mbalimbali wanakuja kujifunza kwake. Tumpigie makofi na vigelegele. Sasa sisi tunaomba mtuletee Dulu ili aendelee pale alipoishia.
Mmepata majembe kweli kweli. Duru Mohamed ni jembe, yaani ni jembe kweli kweli. Tukisema jembe, nyie kula yenu moja mlioipiga Wanaisanga kwake yeye imesababisha Bwana Duru Mohamed Issa na sisi tukamuone ili apate umea. Ni meya mahiri, ni meya shujaa katika uongozi wao wa mamea huko, ni kiongozi.
Mheshimiwa Diwani aliahidi barabara ya Mbwiga kataiweka lami pamoja na taa zake. Tumeiona na inaendelea. Zaidi ya milioni 800 imelala hapo kwenye barabara hii hapa mpaka kuja kumalizika pale. Swala la pili, kituo cha afya si mmekiona? Na kinaenda kupandishwa hali inakuwa kituo cha afya kutoka zahanati kituo cha afya. Tumeona? Pili, mmeiona ofisi ya kata ya serikali. Aliahidi na ametekeleza. Uongo uongo. Kwa hiyo diwani tena bado tupo naye sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.